Oh, huyu kidume jina lake anaitwa Calvin. Calvin bana akiwa amekaa pande hizi amepoa, na ndio mara ghafla anakuja huyu bibie jirani yake, anakuja kumletea mitego ya pesa kama zote vile. Na ndio vile bibie huyu anajitia anaogaoga. Bibie huyu anakuja kumletea kila aina ya mitego kidume huyu wa kumuita Calvin. Na huyu bibie jina lake anaitwa Sharon. Bibie huyu ndio rafiki yake mkubwa na mke wake na Calvin, na isitoshe bibie huyu ni jirani tena, na ndio anazidi kumletea mitego huyu kidume wa kumuita Calvin. Na Calvin kila akikwepa bibie ndo anazidi kumletea mitego. Da, Calvin kaone sasa aliwalo na liwe huyu mtoto kama ni vipi, lazima aliwe hata kama ni rafiki yake na mke wangu tena, mimi sijui. Na huyu jirani mitego unajua kazidi bana. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kumenyeza button ya subscribe, usisahau kulike pia, na usisahau kudondosha comment. Swali ndio hili hapo, jibu swali hapo chini kwenye comment, na comment yako nitaisoma pale mwisho. Na inapewa nguvu na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptop, na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale kwenye gorofa underground kwa ajili ya kukamata kompyuta bora pamoja na imara na vifaa vyake vyote. Na kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba hizi hapo mbele kwenye skrini yako kama Msomali New Technology. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Last Honeymoon. Oh, e bwana, filamu inaanza ikimuonesha huyu bibia akiwa anapambwa, na huyu bibia jina lake anaitwa Amanda. Amanda ndio tayari kabisa anapambwa kwa ajili ya kwenda kufurahia honeymoon yake na mmewe, na huyu kidume bwana jina lake anaitwa Calvin. Ndio vile bibi huyu wa kumuita Amanda yuko na marafiki zake wakubwa, na mmoja kati ya rafiki yake mkubwa ambaye yupo naye hapa jina lake anaitwa Sharon. Bibi huyu wa kumuita Sharon ndio wanabishana na Amanda. Amanda anaamini ya kwamba mmewe wa kumuita Calvin hawezi kumchiti tena, na basi Sharon akamwambia kama kweli mmeo hawezi kuchiti, tufinge ile, tuwekeane hadi tuone kama kweli huyo mmeo ambaye unaenda kuenjoy naye honeymoon hataweza kukuchiti. Basi kweli bana, kati ya Amanda pamoja na huyu bibi Sharon ndio wanakuja kufinga tena. Bibi huyu wa kumuita Amanda anagoma kabisa, akiamini mmewe huyu wa kumuita Calvin amenyoka rura na kamwe hawezi kuja kumchiti, unajua. Na bibi huyu wa kumuita Sharon ndo anakuja kumweleza huyu bibi Amanda kwamba tufinge ile tuone kama kweli mme wako hatokuchiti. Basi kweli wakakubaliana hivyo kati ya bibi huyu wa kumuita Sharon pamoja na Amanda. Haya basi kweli baada ya kupambwa bibi huyu Amanda ndio tayari tena wanakuja kukamata chumba hapa wakiwa na mmewe, ile kuburudika kwenye zile siku 7 za mwanzo wanaita honeymoon tena, ndio ile fulu kuchana mashuka kubiringika mpaka kuna kucha, yani ile vibe mchizi anakula kama anakula nyama ya bucha. Na hii itakuwa sio kila wiki bali ni kila siku, na ni takriban kama kwa siku 7. Kidume huyu wa kumuita Calvin ataenjoy pamoja na huyu bibie wa kumuita Amanda kwenye hizi siku 7. Hakika huyu bibie wa kumuita Amanda atazabwa. Oh, basi ndio hivyo tena, na ndio tayari baba huyu na mama huyu tayari kabisa kusherekea zile siku 7 za mwanzo. Oh, kale ka vibe, acheni nyie. Basi ndio vile tena kidume wa kumuita Calvin yuko na bibie ndani, ndio tayari kabisa ameshajikoki kidume huyu, akijua kabisa huyu bibie leo atatoa milio ya paka, lakini staili zitakuwa za mbwa tena. Basi ndio vile tena kidume anahitaji kuanza mchezo, lakini ndio vile bibie mara ghafla mimi sijui siko sawa, mara ghafla mimi sijui nipo kwenye siku zangu, mara ghafla bibie huyu anakuja kuleta sababu kibao tena. Oh, bibie Amanda kuna tena mtu kashalipa mahari yake ujue. Basi ndio vile tena bibie huyu anakuja kuleta sababu kibao, kilienda kikarudi, na huyu kidume ndo ameshalipa mahari tena. Da, kidume huyu wa kumuita Calvin aliwaza na kuwazua, nimeshalipa mahari yangu tena, sasa haki yangu iko wapi tena? Watu wa dini, haki yangu iko wapi tena? Watu wa sheria, haki yangu iko wapi tena? Watu wa serikali, haki yangu iko wapi tena? Nakuja kunyimwa unyumba live kabisa kama hivi kitu nasema hapana mie. Oh, maskini tena. Basi kidume huyu wa kumuita Calvin ikabidi atoke hapa nje akiwa na mawazo rukuki na mkuki wa kunyimwa unyumba na ule bibie unamchoma moyo, na ndio vile tena amekaa hapa nje akiwa anawaza na kuwazua, lakini mara ghafla, oh, ama kweli Mungu hakunyimi vyote ujue. Na ndio vile tena anakuja kutoka huyu bibie jirani yake, na huyu bibie jina lake anaitwa Sharon. Bibie huyu Sharon ni rafiki yake mkubwa sana na mkewe na huyu kidume wa kumuita Amanda.
Na ndio vile Sharon anakuja kuingia hapa kwenye swimming pool, bibi huyu akiwa amevaa kinguo cha mitego mitego. Kiukweli kabisa nitaongea ukweli leo, kinguo hiki kilikuwa kinatega nyie. Na ndio vile bibi huyu anazidi kuletaleta mitego, na kama alivyofinga na yule bibie mke wake na huyu kidume Amanda kwamba unajua mme wako huwa anachiti, lakini bibi Amanda aligoma kwamba mme wangu hawezi kuchiti tena. Bibi huyu wa kumuita Sharon ndo anazidi kuleta mitego kwa huyu kidume wa kumuita Calvin. Oh, na ndio vile tena akatoka kwenye swimming pool kaja kukaa jirani na huyu kidume, na ndio mara ghafla akasema ngoja mimi nikalale ndani, lakini mara ghafla anakuja kujidondosha ile makusudi. Da, jamani, hii kodi mbona ngumu? Bibi huyu anataka nini tena? Mwenye kujua hii kodi amsaidia huyu kidume wa kumuita Calvin. Bibi huyu anazidi kuleta mitego kama kuna kitu anataka na kitu ambacho anakitaka na mchizi ndio bado hajakipata, huyu bibi anataka nini tena eti? Basi kidume huyu wa kumuita Calvin ikabidi avumilie hii mitego, na ndipo ikabidi ampeleke huyu bibi ndani kwenye chumba chake tena. Kusema ukweli, Calvin hakufanya kitu siku ile. Haya basi, kweli siku zikaendelea kusonga mbele tena kati ya huyu bibi Sharon pamoja na Amanda. Basi ndio vile marafiki wawili hawa wakakutana na wakapiga stori tena, na wawili ndio alishafinga kwamba unajua mume wake na Amanda Calvin hawezi kuchiti, na huyu bibi wa kumuita Sharon akasema mimi najua hakuna mwanaume ambaye huwa achiti tena, lazima itakuwa huwa anachiti. Basi ndio walishafinga na siku zinaendelea kusonga mbele, lakini baada ya bibi huyu Amanda kurejea nyumbani kwa mmewe wa kumuita Calvin, ndio vile tena Calvin kila akiitaka ananyimwa ile. Baba wa watu huyu Calvin kila akiitaka kwa mkewe, mama huyu anamnyima, huwezi kuamini. Da, kidume huyu wa kumuita Calvin anawaza na kuwazua, mi mambo yananzidia tena, sasa itakuwaje na mi kila nikimwomba ananinyima mke wangu huyu Amanda. Basi ndio kweli usiku huo akiwa amelala, Calvin kihali kinamzidi, anahisi kama ubaridi na kuna kitu kukipata inambidi, na ndio vile kidume huyu akawaza pembezoni jirani hapo hapa na yule bibie Sharon analeteaga mitego kila siku ananishobokea. Sasa kwa nini nisiende kwa Sharon ujue, wakati Sharon anaweza nipea kiurahisi tu. Basi kweli kidume huyu wa kumuita Calvin ikabidi aamke na anakuja kwa huyu bibie jirani wa kumuita Sharon tena. Oh, na baada ya kuja chumbani kwa Sharon, oh, kilichotokea usiku ule ilikuwa ni fulu kuchana mashuka, yani mpaka kuna pambazuka, mambo ilikuwa ni fulu mzuka. Basi kweli kidume huyu asubuhi kuna pambazuka ndo anakuja kurejea kwa huyu mkewe Amanda, lakini kumbe kidume huyu hakulala hapa tena. Basi kweli ndio kidume huyu anajua sasa hivi mke wake Amanda akizingua anaenda kwa yule bibia wa kumuita Sharon. Ina maana kidume huyu anachiti na rafiki yake na mkewe, anachiti na Sharon, na Sharon ndio alifinga na huyu bibia wa kumuita Amanda kwamba unajua mme wako atachiti, lakini bibia wa kumuita Amanda aligoma kwamba unajua mme wangu hawezi kuchiti, na ndio vile tena. Basi siku zinaendelea kusonga mbele kati ya Amanda pamoja na Calvin, ndio wako pamoja kama ni mtu na mkewe, wanafurahia ile, lakini kumbe huyu kidume wa kumuita Calvin huwa anaenda kuchiti na ule bibi wa kumuita Sharon. Basi na ndio vile tena Sharon pamoja na huyu bibi wa kumuita Amanda pamoja na rafiki yake mwingine wanakutana kama marafiki, wanapiga stori kwa pamoja. Kumbe bibi huyu wa kumuita Sharon anambeba mpenzi wa Amanda na Amanda hajui tena. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, kidume huyu wa kumuita Calvin na ndio vile tena anaenda kazini, anarudi nyumbani, lakini leo mara ghafla bibi huyu wa kumuita Amanda anashangaa, anampigia mmewe, mbona mmewe kama anazungumza na simu, mbona mmewe amechelewa kurejea hapa nyumbani leo? Kumbe kweli huyu kidume wa kumuita Calvin ameenda kwa bibi wa kumuita Sharon na ndio wanazidi kuburudika tena. Oh, mahaba kutwa kucha na wanazidi kuburudika, yani mpaka kuna kucha ni fulu kuchana mashuka, yani hii michezo kuisha itakuwa ni labda mpaka kuna pambazuka. Na ndio vile tena kidume huyu wa kumuita Calvin leo amelala huko nyumbani kwa huyu bibie wa kumuita Sharon. Na ndio vile tena asubuhi kidume huyu anajiandaa kuoga ili arejee pale nyumbani kwa mkewe, lakini bibie huyu wa kumuita Sharon anakamata nguo yake ya ndani, bikini ile, anakuja kuitia kwenye begi la huyu kidume wa kumuita Calvin tena. Na huku ni upande wa pili kwa bibie wa kumuita Amanda, ndo amekaa usiku kucha anamsubiria mmewe hajarudi tena, na ndio mara ghafla anakuja kurudi leo asubuhi ile, unajua. Sasa ndio vile tena bibi huyu wa kumuita Amanda anakuja kukagua kwenye begi la mmewe na ndo anakuja kuona kuna nguo ya ndani, bikini tena. Sasa hii bikini ni ya nani tena? Na mme wangu leo hajalala hapa nyumbani, hii bikini imetoka wapi tena? Yote haya yalikuwa ni maswali bila majibu kwa bibi huyu mkewe na huyu kidume wa kumuita Calvin. Bibi Amanda jiuliza maswali mengi sana bila majibu leo. Na ndio vile tena kidume huyu wa kumuita Calvin anakuja anaulizwa hii bikini kaitoa wapi, anasema mwenyewe hajui ni nani ambaye kamwekea hapa ndani. Inatokea kutokuelewana kati ya Calvin pamoja na huyu bibie mkewe wa kumuita Amanda, na baadaye Amanda ndio vile tena anakamata mabegi ile tayari.
Kabisa kuondoka. Unajua Calvin ndo vile tena anambembeleza bibia asiondoke, lakini bibia ndo vile tena anadai ya kwamba anaondoka na anaelekea kwa rafiki yake. Basi kweli baada ya bibia Amanda kuondoka, na ndio vile tena baadaye Calvin naye pia anafunga safari kuja kwa huyu bibie wa kumwita Sharon. Alijua kabisa hii bikini lazima itakuwa kaniwekea Sharon, na ndio anakuja kwa Sharon tena na kumuuliza kwamba kwa nini ikaweka ile bikini kwenye lile begi lake na mkewe kule nyumbani kaiona tena. Na ndio vile bibia huyu wa kumuita Sharon anakuja kumueleza Calvin kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, labda pengine ndio aliitia kwenye ile begi. Na ukweli wa bibi Sharon kuhusiana na huyu kidume wa kumuita Calvin, unajua bibi huyu anaeleza kwamba anampenda sana Calvin, na hata kama aliweka hii bikini kwa ile begi, basi ndio vile tena itakuwa ni kwa bahati mbaya tu. Oh, basi ndio hivyo tena, kidume huyu wa kumuita Calvin ikabidi akae hapa nyumbani kwa bibi wa kumuita Sharon, akijua kabisa mke wake Amanda kule nyumbani ndio ameshaondoka tena, na Amanda ndio yupo kwa rafiki yake huku, na anampigia simu Sharon, na Sharon ndio yuko hapa nyumbani pamoja na Calvin, wanazidi kuburudika ile. Basi Sharon pamoja na Calvin ndio wanazidi kuburudika, lakini mara ghafla huku upande wa pili kwa huyu bibi wa kumuita Amanda akiwa na rafiki yake akaona hapana, lazima nirejee nyumbani kwa mume wangu Calvin. Basi ndio kweli ikabidi arejee nyumbani kwa mume Calvin, na anakamata simu anampigia Calvin na kumweleza, unajua Calvin, hebu rejea nyumbani basi. Na Calvin ndio alikuwa huko nyumbani kwa Sharon, na ndio tayari kabisa anarejea kule nyumbani kwa mkewe Amanda. Oh, basi kweli kati ya Calvin pamoja na mkewe Amanda ndio wamesharejeana tena na wanazidi kuburudika hapa nyumbani. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, bibi huyu wa kumwita Amanda yuko na rafiki yake, na ndio mara ghafla wanashangaa mlango unagongwa tena, na baada ya kufungua mlango ndio anakuja kumuona kumbe ni Sharon tena. Lakini mbona Sharon amekamata begi na ndio anakuja kuhamia hapa nyumbani kwa Calvin, na wakati tayari Calvin amemua huyu mwanamke wa kumuita Amanda? Na ndio mara ghafla bibi huyu wa kumuita Sharon anakuja kumweleza Amanda kwamba Amanda, mimi nina mimba ya mmeo wa kumuita Calvin, si tulifinga siku zile ukasema mmeo wako hawezi kuchiti, na ndio vile tena amechiti na mimi, na ndio tayari nina mimba ya mmeo tena Amanda. Amanda kuamini hiki ambacho anakisikia, alijua siku zile walivyokuwa wanafinga wanafanya utani, kumbe Sharon kweli alimaanisha, na leo hii ndio tena ameshabeba mimba ya mme wake na Amanda kidume wa kumuita Calvin. Oh, itakuwaje tena? Oh, bibi huyu wa kumuita Amanda aliumia, na ndio vile tena anampigia simu huyu kidume wa kumuita Calvin na kumuelekeza, na Calvin alikuwa baa hapa na rafiki yake, na ndio anamueleza tena kwamba unajua nilikuwa natoka na rafiki yake na Amanda mke wangu, bibi huyu wa kumuita Sharon. Sharon ndio vile sasa hivi anadai ya kwamba ana mimba yangu, na ndio tayari ameshaenda pale nyumbani kwa mke wangu. Na ndio vile kidume huyu wa kumuita Calvin akiwa kwenye gari anarejea nyumbani tena, bibie Sharon, na ndio anakamata simu anampigia Calvin video call na kumweleza ile kwamba unajua baby uko wapi, mimi niko nyumbani kwako hapa tena. Bibi huyu wa kumuita Sharon ameshahamia hapa nyumbani kwa Calvin, bibi Sharon ndio ameshahamia hapa nyumbani kwa Calvin tena. Oh, na kidume wa kumuita Calvin ndio anakuja kurejea, anamkuta mke wake Amanda analia amechanganyikiwa, na bibi huyu wa kumuita Amanda anamlaumu Calvin kwamba kwa nini kachiti na rafiki yake Sharon tena. Na basi bibi huyu wa kumuita Amanda anaondoka hapa mjengoni na kwenda kuishi na rafiki yake, na Calvin ndio anabakia hapa ndani na huyu bibi wa kumuita Sharon tena. Oh, sijui itakuwaje huu mchezo tena. Bibi huyu wa kumuita Sharon ndio tayari ameshahamia hapa nyumbani kwa huyu kidume wa kumuita Calvin, na siku zinaendelea kusonga mbele tena, lakini kidume huyu wa kumuita Calvin anakuja kumueleza Sharon ukweli kwamba unajua Sharon, mimi sikupendi wewe, mimi nampenda mke wangu Amanda tena. Lakini bibi huyu wa kumuita Sharon ndio ameshahamia hapa nyumbani kwa huyu kidume wa kumuita Calvin tena, sijui itakuwaje da. Basi Calvin ikabidi afunge safari na anakuja kupiga story na rafiki yake na kumueleza hali nzima ambayo imetokea, hata ajui afanyaje tena. Na ndio mara ghafla jioni anakuja kurejea nyumbani kwa bibi Sharon hapa. Bibi huyu Sharon ndio vile tena kalewa, kidume huyu amerejea nyumbani anamkuta bibi Sharon ndio vile haeleweki, na ndio anakuja kuropoka kwamba unajua mimi sina mimba, yote hii nilikuwa natania ujue. Basi kweli bibi huyu akalala na ikawa ni siku ya pili tena. Basi baada ya siku ya pili kufika, ndio vile tena kidume huyu wa kumuita Calvin ikabidi amweleze ukweli Sharon kwamba unajua sikupendi, na wewe Sharon ni mwongo, umenidanganya una mimba, umesababisha mpaka mke wangu Amanda ameondoka ile. Kwa hiyo unajua Sharon, sikutaki tena hapa mjengoni, kama vipi ondoka ile, sikuhitaji tena Sharon hapa mjengoni. Basi ndio vile tena baada ya bibi huyu wa kumuita Sharon kuondoka, kidume huyu wa kumuita Calvin ilikuwa ni wakati mgumu kwake, lakini ndio ikabidi akamate maua na kuja kurejea kwa bibi wa kumuita Amanda mkewe na kumweleza ukweli, unajua kwamba ni kweli nilikuwa na mahusiano na huyu bibi wa kumuita Sharon.
Lakini Sharon ndio kaniletea mitego mwenyewe. Sharon kanitega ujue, na ndio vile tena, hata alikuwa anadai ya kwamba ana mimba, kumbe hakuwa na mimba. Yote ile bibi ya Sharon alikuwa anaigiza tu, ila ukweli ni kwamba anakupenda sana Amanda, mke wangu. Sharon alikuja kwenye hii ndoa yetu ili kuhakikisha ya kwamba anatoka na mimi ili atimize ile ahadi ambayo bibi Amanda ulifinga na bibi wa kumuita Sharon. Ndio ilikuwa ni sababu kubwa ya bibi wa kumuita Sharon kuja kuniingiza kwenye mitego ili atimize ahadi ile ambayo mliahidiana kati yako mke wangu Amanda pamoja na Sharon. Ila ukweli mimi kama Calvin nakupenda mke wangu Amanda, unajua. Basi kweli kati ya Calvin pamoja na Amanda ndio vile tena wanakabidhiana maua na wanakuja kurejeana tena. Basi kati ya Amanda pamoja na Calvin ndio wakawa pamoja tena, na basi huu ukawa ni mwisho wa filamu na maandishi yakapita. Inakukumbusha tu unapokuwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa, chunga sana marafiki ambao unakuwa nao na watu wako wa karibu pia. Inaweza kuwa ni sababu ya ndoa yako kuendelea au sababu ya ndoa yako kuvunjika pia. Si umeenjoy kuitazama? Si umeburudika kuitazama? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau pia kushare kwa marafiki, na usisahau pia kudondosha comment, na swali ndio hili hapo mbele kwenye screen yako. Eti ni tukio gani la hatari umewahi kufanya kwa sababu ya mapenzi? Dondosheni comment zenu na mimi nitazisoma live siku ya kesho kwenye next review. Call me Roboti, I'm out here.